Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama una furaha punga mkono. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya maombi kwa kumshukuru Mungu. Katika siku ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Na kichwa chetu cha somo kinasema, Mungu yuko pamoja nawe siku zote. Katika maisha yetu huwa tunatafakari tunaenda wapi na tulitoka wapi, na tunachokifanya ni nani anatuwezesha. Lakini tujue kwamba Mungu ndiye anatuwezesha na kila tunachokifanya Mungu yuko pamoja nasi. Tufungue Biblia zetu katika Zaburi 27 mstari wa kwanza. Naye inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Maneno haya yanatutia nguvu na kutuambia kwamba tunapokuwa katika shida na giza, kwamba Mungu wetu atakuwa nuru yetu na hatutakiwi kuogopa kuwa na hofu yoyote. Tunapokuwa na mashaka, hatari, shida, inatubidi tumkimbilie Yesu, manake yeye ndiye muweza na yeye ndiye muweza wa vyote. Inatubidi tuwe pamoja naye, tumuombe ili aweze kutusaidia. Katika Biblia tutaangalia mifano ya watu ambapo Mungu alikuwa pamoja nao. Mfano Daniel, Meshach na Abednego. Hawa walikuwa pamoja na Mungu. Mungu alikuwa pamoja nao. Hata walipotupwa kwenye tanuru la moto, Mungu aliwashikilia kwa sababu walikuwa wana imani. Tumwangalie Danieli. Danieli yeye alikuwa anamwamini Mungu na Mungu alikuwa pamoja naye. Na katika ile nchi walipomtupa hata kwenye tundu la simba, Mungu alikuwa pamoja naye. Aliwaziba midomo wale simba ili Danieli asiliwe. Hata tunamuona Malkia Esther. Wakati ule wana wa Israeli walipotaka kuuawa, walipiga magoti na kumwomba Mungu. Mungu alinyosha mkono na kuwasimamia, na kweli wale watu hawakuuawa. Na katika maisha yetu fungu hili linatufundisha kwamba tusiwe na mashaka. Tunapokuwa na shida yetu, tupige magoti na kuomba Mungu. Manake Mungu yeye ndiye anajua udhaifu wetu. Mungu yeye ndiye anajua shida zetu. Mungu yeye ndiye anajua matatizo yetu. Na majibu ya kila kitu Mungu ndiye anajua. Katika siku hii ya leo, wapendwa wetu, inatubidi tujue ya kwamba tunatakiwa kumwomba Mungu. Tunatakiwa kumshikilia Mungu katika shida na raha. Mnasemaje washiriki? Watu wapo wenye furaha wanasema kwamba sisi ni matajiri, sisi ni maskini, lakini inatubidi tusimsahau Mungu aliyetuumba. Maana yake Mungu yeye ndiye muweza. Mungu yeye ndiye aliyekupa hizo mali. Mungu ndiye aliyekuwezesha hata kama wewe ni maskini. Unachopewa, unachokipata, lizika. Maana yake Mungu yeye ndiye kaweza kukupatia. Katika siku ya leo tutaenda kuomba kwamba Mungu atusaidie tuweze kuwa na hekima. Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kushukuru. Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kutambua.